Moja, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu, ambaye alikuwa amemuoa Mama Fatima binti Rasulillah radiyallahu anha, walikuwa nyumbani. Fatima akamwambia, mimi nyumbani hapa ninapika sana, kila kitu napika mimi, napika mimi, nafua mimi, naosha vyombo mimi, na kila kitu kisimani nachota maji, mikono inauma. Naomba twende pale kwa Rasulullah, kuna vijana wengi, kuna masahaba wametoka mbalimbali pale, nikamuombe. Na pale alipotoka Ali nyumbani kwake na Fatima na kuja pale walipokuwa wale masahaba ni kama kutoka ukuta huu hapa na hapa. Ukienda Madina leo kesho, nenda mlango namba 1, Babu Salam, hushi ya Sarak, nenda upande wako wa kushoto. Ukienda upande wa kushoto utatokea mbele kuna mlango, ama ingia mlango wa Babu Salam, mlango namba 1, nenda moja kwa moja upande wako wa kushoto utakuta kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifika unasema salamu alayka ya Rasulullah, salatu salamu alayka ya Rasulullah, kiasi unachotaka. Ukifika mbele kuna kaburi la Abu Bakar, salamu alayka ya Abu Bakar Siddiq, au salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Baada ya Abu Bakar kuna kaburi lingine, salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Kisha kuna mlango mdogo unaitwa Babu Baqi al-Gharqad. Ule mlango upana wake, huu mlango wa hapa Kichangani ni mpana sana, yani unatoka pale katikati, yani ni nusu yake. Sasa Ali, kule kuna mlango unaitwa Babu Jibril na wengine wanauita Babu Fatima. Kwa nini umeitwa Babu Jibril? Mara nyingi Rasulullah Madina anapokuwa nyumbani, Jibril anaposhuka alikuwa anajia upande ule. Sasa Fatima akamwambia twende kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali anamtazama mkewe, mke anamtazama mume, yani mwambie wewe, sema wewe, sema wewe. Wamekwenda kwa baba. Sasa na nyumbani, unapokuwa upo nyumbani, baba mkwe amekuja mwanao wa kike na mkweo wa kike, wa kiume samahani, na mkweo wa kiume samahani. Ukiwatazama tu wako pale mbele, kiakili unajua kwamba hawa wana jambo. Sasa Mtume akawatazama akaona, huko walikotoka nyumbani si salama, washavurugana. Na Mtume hakuwauliza. Mwisho Fatima radhiallahu anha akasema, baba, naomba kijana au vijana wawili tutakaokuwa tunaishi nao nyumbani waje kunisaidia kazi, mimi ninachoka, nikilala ninachoka. Unajua Mtume aliwaambia nini? Unajua aliwaambia nini? Msikilize Mama Fatima na Ali. Ana Ali radhiyallahu anhu, inasimuliwa hadithi na Ali ibn Abi Talib, anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qala lahu wa li Fatima, alimwambia Ali na Fatima radhiyallahu anhuma, idha awaituma ila firashikuma, mtakapoelekea kitandani kwenu kutaka kulala, au idha akhadtuma madhaji'akuma, ama mtakapokuwa mnataka kwenda kwenye malalo yenu ya kulala, fakabbira 33, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Wasabbiha 33, sema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Wahmada 33, sema alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Wa fi riwaya at-tasbihu 34, utasema subhanallah mara 34. Wa fi riwaya at-takbiru 34, riwaya nyingine utasema Allahu akbar. Kwa hiyo unapotaka kulala ni sunna. Mnaniona? Mnaziona hizi? Sawa. Ukitaka kulala tayari, subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 34.
Ukimaliza basi. Mtume akawaambia fanyeni hivyo. Rawahu al-Bukhari fi kitabi an-nafaqat, babu amalu al-mar'at fi baiti zawjiha wa fi ad-da'awat, babu at-takbir wa at-tasbih inda al-manam, ni hadithi 59. Wa Muslim fi kitabu adh-dhikri wad-du'a, babu at-tasbih awwal an-nahar wa 'inda an-nawm, hadithi 2727. Wakarudi nyumbani. Kuna hikma gani nyiradi hizi za subhanallah wakati wa kulala? Qala ba'dhu ahlul ilm, baadhi ya wanachuoni wanasema anna hadhihi al-adhkar at-tasbihat wat-takbirat wat-tahmidat, unaposema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tuziduka alquwa inda an-nawm wa inda al-istiqadh, inakuongezea nguvu na afya wakati wa kulala, na ukiamka unaamka upo smart. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa walimwengu. Ndio maana Qur'an, Allah akasema katika Qur'an, ma farratna fil kitabi min shay, ma farratna fil kitab. Alkitab ni alifu na lam, ni maarifa, yani hii Qur'an, kila anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake yote yamewekwa katika Qur'an. Kwa hiyo tulale namna hiyo. Sasa tunafanyaje? Ushakuwa umelala, umekaa kitandani kwako, weka mikono yako namna hii, mnaniona? Weka mikono yako namna hii, soma Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni sauti yangu mimi ambayo ndio ninaipenda, maana mimi nimesomeshwa na mashekhe ambao wengine ni wa Somali, sawa, wengine ni wa Ethiopia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alafu unakwenda Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kisha unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Unapuliza hivi. An-nafkhu au an-nafthu, huwa an-nafthu latifun biduni au bila riqin. Unapuliza taratibu bila mate. Ukishapuliza hivi unajipakaza mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, tunataka nini tena kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Tumeelewana vizuri? Tuanze leo. Unafanya hivyo mara tatu. Ukishafanya hivyo mara tatu, mimi ninavyofanya mimi nishafanya hivyo mara tatu, huwa nasoma Ayatul Kursi. Nikifika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ninaikariri mara tatu. Alafu ninasoma amana ar-rasulu mpaka waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Alafu mimi kawaida yangu kila siku lazima nimswalie Mtume wakati wa kulala mara 15. Hii ni lazima kwangu, lazima, sikulazimishi, lakini nimeamua mwenyewe kwamba usingizi unanichukua, nimeshamswalia Mtume mara 15. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda mimbari yake. Alipopanda mimbar, alipokanyaga ngazi ya kwanza, masahaba wakamsikia anasema amin, kama hii hapa mnaiona hii hapa, kama hii ya Masjid Kichangani kwa Sheikh Walid hafidhahullah min kulli makruh. Akapanda ngazi ya kwanza, Mtume akasema amin. Akapanda ngazi ya pili, wakamsikia Mtume anasema amin. Akapanda ngazi ya tatu, wakamsikia Mtume anasema amin. Mtume akaendelea na hotuba yake nyingine. Alipomaliza akafuatwa na masahaba wawili, Ali bin Abi Talib na Anas bin Malik. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala ma amant, mbona umeitikia amin na hatukumuona mtu muombaji dua?
Akaambia jaani Jibrilun, ameniteremkia Jibril, amenifuata Jibril. Faqala, akanambia ya Muhammad, ewe Muhammad, qul amin, sema amin. Na mimi nikasema amin. Akasema raghima anfu rajul, limepata hasara pua la mtu. Manake mtu ni pua, mtu kama hana pua, kwa mfano mtu hana pua anakwenda migration kuomba passport, akipeleka picha passport wanampa hawampi? Eti mtu kama hana pua ni mtu sio mtu? Ni mtu. Lakini je, passport watampa? Hawampi. Kwa sababu chukua mfano hapa tulipo, mnaiona milango hii sasa hivi anaingia mtu wa pale, alafu amepiga bonge la kanzu, alafu ameweka na kilemba hapa, lakini kichwa hana. Salamu alaikum, hapo ndio kwa Sheikh Walid, ndio anakaa mtu hapo. Oya mwanangu, nalala huko, unasepa tu. Kuna watu wengine sukari zitapanda hapo, zitashuka kabisa. Sasa Mtume akasema raghima anfu rajul, yani limepata hasara, yani amepata hasara mtu. Dhukirtu indahu, mimi Muhammad nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akawa hakuniswalia, huyo amepata hasara.
Usisahau kushare na kusubscribe.